Naam, tunaendelea pale ambapo tuliishia. Ni mahakamani tena katika shauri ambalo lina wakabili Halima Mdee pamoja na wenzake 18 dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kesi inasomwa ni namba 16 ya mwaka 2022. Baada ya kumaliza wakili Peter Kibatala, sasa ni zamu ya wakili wa Chadema Jeremia Mtobesya. Anasimama wakili Jeremia Mtobesya ambapo anaanza kwa kusema, Jaji, shauri kama hili lilikuwepo tena mwaka 2017 dhidi ya Haji na wenzake 16. Bodi ya wadhamini ya chama haikutakiwa kabisa kulalamikiwa. Mlalamikiwa mkubwa hapa ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Anaendelea wakili Jeremia Mtobesya anasema, hili swala limeshakuwa mahakamani kwa muda mrefu juu ya bodi za wadhamini. Ili bodi ya wadhamini wa chama ishtakiwe, lazima kuwepo na tuhuma za mali za chama. Wakili Mtobesya anasema, sisi kwa mtazamo wetu maombi haya ni batili. Ukiangalia maombi haya ni mkusanyiko wa watu wamekusanyana kujiandaa, hayana mashiko yoyote. Mtobesya anaendelea, hawa waleta maombi wameleta maombi kinyume kabisa na kifungu cha 21 cha sheria ya vyama vya siasa kuhusu bodi ya wadhamini. Mtobesya anasema, katika mazingira haya Mheshimiwa Jaji, maombi haya hayawezi kukizi katika mazingira haya. Mheshimiwa Jaji, rejea shauri la John Mombeki na Jamhuri, mahakama ilisema nini juu ya maombi kama haya? Mtobesya anaendelea, Mheshimiwa Jaji, kwa mazingira haya naomba mahakama yako itupilie mbali maombi haya. Anasimama tena wakili Mtobesya huku akisema, Mheshimiwa Jaji, naomba mawakili wa kutoka ofisi ya AG asijibu wajibu mawakili wa Halima Mdee na wenzake. Kisha wakili Mtobesya kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo anakaa, anasimama wakili Peter Kibatala naye anakazia hoja ya wakili Mtobesya. Na sasa anasimama wakili wa serikali anasema, Mheshimiwa Jaji, sisi ni maafisa wa mahakama, tunayo haki na wajibu hata kuishauri mahakama. Sijui wasiwasi wa wenzetu unatoka wapi. Wakili wa Mdee naye anasema, sisi katika maombi yetu hakuna sehemu yoyote tumesema NEC ichunguzwe. Wakili wa Mdee anaendelea, NEC ikishafanya haya kutangaza majina, mahakama haiwezi kuchunguza chini ya kifungu cha 74 cha katiba. Sisi tunaomba NEC ichunguzwe kuteua majina. Wakili wa serikali anasema, ukiangalia fomu A ambayo upande wa pili umetamka hawana shida nayo, ambapo majina yote 19 yapo, tumesema hao ni akina nani kwenye hii kesi na kila mtu anajua hawa ni akina nani, wametoka wapi. Wakili wa serikali anaendelea, Mheshimiwa Jaji, tunaomba pingamizi hili la wenzetu litupiliwe mbali kabisa. Naam, sasa anasimama wakili upande wa serikali ambaye anaitwa Kilatu. Wakili Kilatu anazungumza, Mheshimiwa Jaji, nimesikiliza hoja za wakili msomi Kibatala. Mtukufu Jaji, hoja ya Kibatala haina mashiko wala nguvu kisheria kwa mujibu wa sheria zetu kuanzia tarehe 30 Juni ya mwaka 2019. Wakili Kilatu anaendelea kwa kusema, kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa kifungu cha 21 kifungu kidogo cha pili, hicho alichokisema wakili msomi Peter Kibatala hakipo. Kwa mujibu wa katiba toleo la mwaka 2019 sura ya 8 inasema kuwa kutakuwa na bodi ya wadhamini. Kidogo hapa wakili Kilatu anajichanganya, ambapo anampelekea jaji katiba ya Chadema toleo la mwaka 2014 na yeye mkononi akiwa anasoma toleo la mwaka 2019, lakini mambo yanarekebishwa na kila kitu kinaenda sawa. Wakili Kilatu anaendelea kwa kusema, Mheshimiwa Jaji, kesi ya Chain dhidi ya PCK Engineering ilitokea jambo kama hili. Sisi tunasema hata kama tumekosea, maombi yakubaliwe, maana ni itilafu ndogo ndogo. Wakili Kilatu anasisitiza kwa kusema, Sisi kwa hoja yetu majina yaliyopo ni sahihi kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mheshimiwa Jaji, hoja iliyoletwa iwe na mashiko, lazima iwe ya uhakika ili hoja zilizopo ziwe na nguvu. Kilatu anaendelea kwa kusema, kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, ni nchi ya mfumo wa vyama vingi, sio biashara ya mtu. Wakili Kilatu anasema, naomba mahakama yako itambue Chama cha Demokrasia na Maendeleo kupitia kwenye vikao vya kamati kuu na baraza kuu hawakutimiza wajibu wao ipasavyo. Mheshimiwa Jaji anazungumza, anasema, Mheshimiwa Kilatu, hoja yako ni ipi hapa? Mbona unanichanganya? Naona sikuelewi. Mheshimiwa Wakili Kilatu anatoa ufafanuzi kuhusu sisi kusaini fomu, sio fomu zote za waleta maombi tumesaini. Anaendelea Kilatu anasema, kimsingi Mheshimiwa Jaji, hoja sehemu ya pili haiwezi kufungwa na sahihi zetu. Wakili Kilatu anatolea ufafanuzi na anatoa baadhi ya nyaraka anazigawa. Wakili Kilatu anaendelea, Mheshimiwa Jaji, kesi ambayo mawakili wasomi Kibatala na Mtobesya wamerejea hapa haziendani na kesi hii. Wakili Kilatu anasisitiza, Mheshimiwa Jaji, kwa maombi yangu pingamizi lao litupwe. Mheshimiwa Jaji, naomba kuishia hapa. Ili uendelee kupata information zote kutoka katika viunga vya mahakama kuhusiana na shauri hili ambalo linaendelea kwenye viunga vya mahakama kati ya wanawake ambao kati ya wabunge 19 wa viti maalum dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, basi hakikisha unabonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha unabonyeza alama ya kengele. Nikuombe uwe mvumilivu kidogo, kwa sababu mahakamani kidogo namna ya utoaji wa taarifa mambo yanaenda taratibu taratibu, lakini tutahakikisha unapata information zote kwa uhakika zaidi. Dondosha maoni yako kwenye comment section.